This is the Bachelor series episode. Itakuwa episode 4 ama 3?
Episode 3.
Ehe.
Anonymous. Anonymous. Anonymous.
The Anonymous Podcast. Na leo tunaongelea huyu mjamaa hapa, huyu kijana anaitwa Edu KE, Mr. Edward on Instagram.
Unajua umenipeana, sipeanangi handle zangu siku hizi, nimekuwa celeb.
Walai?
Nataka wanisake waseme no kijana anakuanga nani? At least wafanye Dig deep manze.
Wafanye research. I saw they say that this podcast is for two people who sit on the couch and talk about a relationship.
Hadi AI inajua. The famous couch. Couch akaa hapa. Sioni. Sioni, sioni.
Wangesema ni shenanigans.
Mi hata niliona hiyo intro niko like hiyo description niko zile za oh, interesting. Kumbe couch inaapia. Na ni venye tu nilikusearch hapo nijue huyu msee anakuanga nani. Ambapo inamaanisha msee akienda AI mahali atakupata.
Walai.
Lakini sasa anakupata na hii couch. Unless akusearch tena.
Walai, ulinisearch ama ulisearch Anonymous Podcast?
Nilisearch face yako walai. Ukiangalia hiyo kitu utaona ni face yako. Ndio sasa nikauliza, do you know this person? Wakailink.
Yaani unajua siku hizi sipeanangi anything, nasema tu Clinton Atisto. It's supposed to come there first ama second. Nasemanga tu hivyo. So mtu anaingia tu Instagram ama anaingia anywhere ana search Clinton Atisto, then akisearch tu Clinton Atisto, Inaletanga tu hapo.
Inaleta. Si hakuna msee mwingine anaitwa Clinton Atisto ama iko? Siku hizi iko.
But wako si kuna wase na inspire.
Inafaa hivyo.
Anyway.
Anyway. So leo tunaongelea moving out. Na hii ni Bachelor series, and we thank you for the love on the previous episode and the previous previous episode. Na nika hii series inawabamba. I think kauna feel nika uko na first time encounter with anything yenye unaweza taka tuongelee, tuandikie hapo kwa comments.
Ama yenye unaweza taka pia kusema, yenye unataka kuja kusema hapa kwa hii podcast. We are welcoming. We are
Tunaweza ku invite.
We, anyway, tuende nayo, Tumeadvertise sana.
Invite. So today we are talking about moving out. Na this is Edu series yake ya ku move out. So for a long time nilikuwa ule kijana wa manze na wase wanatoka toka kwao manze, na mimi ndaitoka lini? Na get. So like I guess after some time it gets to you. Na unakuwa na ile motivation ya by the way, mi acha nifanye nini nisonge. Una get? Lakini before hapo naweza sema encounter yenye ilini trigger nisonge ilikuwa, okay, let me say I've had two encounters. Ya kwanza ilikuwa 2020, I guess. 2020. 2020 kulikuwa na COVID, right?
Yeah.
So kulikuwa na in and out movements kwa keja fulani yenye tulikuwa tuna coexist.
Chamber.
Sema tu ilikuwa kichinjio in short. So unajua kichinjio vitu mingi hufanyika.
I think hii inafaa kwa episode 5. Tunafaa tuongelee hiyo chamber.
Oh, sawa. So tutaifanya in episode 5. But just so you know, kulikuwa na in and out movements kwa kichinjio. So Edu kuna siku fulani alikuwa ameita dem na dem akakuja, tuka spend some quality time, tukatoana manguo, we did all that shit. But sasa after hiyo ikaanza kukua lovey-dovey, like tuseme hiyo day ndo nilirealize I am into that girl like that. Like tulianza pillow talk. Mi hizo time I never used to pillow talk people.
Unajua fetish yangu ya saini, nafaa nitoe msee nguo afu nimwambie aishie home.
Mi nishaifanya hiyo.
Mimi sijaifanya.
Lakini ni crazy juu unabakingi ukiwa guilty juu uko zile za mbona umedu hivyo? Hiyo ni tabia mbaya. Lakini mi sikumtoa nguo, ni alitoa nguo. Like yeye alikuwa anadai na mi sikuwa nadai. So mwangalia tu hapo nikamwambia nadu. Nadu.
Ulikuwa unatuambia story?
So si nimekaa hapo tuko pillow talk nini nini. And then nikakumbuka, unaona ile uko comfortable alafu unashtuka. Juu dem aliniuliza, nini umeshtuka? Nikamwambia, nimekumbuka tu kitu. So kitu yenye ilikuwa imering kwa kichwa yangu ilikuwa time yenye nilikuwa nime dedicate for the chamber is over. Nimepitisha na kitu kaa 7 minutes. So masaa zangu zimefanya nini, zimeisha za kukaa hicho.
Zimerumu.
Una get? Lakini sasa niko in love manze. Dem bado anataka dose kwa chest. Mi bado nimeweka mkono kwa jegi na feel fiti man.
Bado mnataka kufanya mapillow talk kwa nyumba yenyewe.
Bana, Bana, so niko zile za kwani rada, rada. Na mbona time inaenda mbio ukiwa na mtu? So Edo akaamua, nikaambia dem, bedhe, it's time to go, it's time to go. So si ako zile za, kwani we can't spend here, like we can't spend a little bit of time. Alafu unajua ile keja ilikuwa like okay, unaweza spend ukidai, but sasa kama haujapeana notice mapema hauwezi spend. Na mi Edu spendangi kuinconvenience wasi.
But hizo nimekam kurealize people who get so cozy ama comfortable in people's house so easily wananirritate in some way.
Plus
Kwanza if you are the other
The other gender.
Not necessarily the other gender. If you are not
Not?
If you're not in the Premier League and you're playing Carabao.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. So mi nilikuwa zile za it's not possible to spend, so we are supposed to go. Alafu najua hiyo time nilikuwa zile za manze, it would be a really like nice thing kama ningekuwa mafutani hiyo design, hata nimtoe hapa nimpeleke maybe KBNB mahali to chill. Lakini nakumbuka msee bado kuna ile curfew fulani unaweza bambwa na mtoto wa wenyewe. Hiyo time bado maparo wangu tu wako tu hapo wako zile za rada. So Edu ako zile za acha tu tufanye hivi, tutasonga.
Hiyo ndio ile time yenye, acha nikuinterrupt. Ile time yenye ulikuwa unakaa hivi alafu unakaa karibu na TV alafu unaona. So unaona vile sisi wa nini tunafanyanga. Yeah. Alafu nasikia ladies and gentlemen. Huyu mtu jamaa alikuwa anaongea aje? Mbona nimesahau baba?
Wewe Mutahi Kagwe.
Nasema there has been several cases and due to that we are going to extend the curfews nini nini.
Manze, anaitoa tena anaipeleka 7 bana.
Ati there has been sijui nini ilikuwa alikuwa anasema there has been sijui 20 nini cases that has been reported in Nairobi County.
Sijui sisi 20 new cases
Sijui 2 in sijui Siaya. You're not allowed to travel.
Na zilikuwa zinapangwa tu, unaona tu si amefix.
Lakini ulikuwa unafikisha mtu mbinguni.
Ah, si inafaa hivyo. Inafaa hivyo. Mi by the way,
Huyu jamaa wamekataa watu wa travel, yeye anafikisha watu mahali.
Kama ni kukua outside, time ya COVID no nilikuwa outside. Na nilikuwa ndani ya watu mbaya. Like ndani ya roho za watu. Hiyo time hata nilifind love.
Okay.
So Edu si akaambia udem, by the way, you're supposed to like get ready. Plus naona pia curfew inakaribia, so you should go home. Tukapanga nini nini, akashower, akafreshen up, akaishia. Sasa pia mi nikatoka na yeye. Tena nikafika mtaa nikajiambia, sasa nimekuwa mkubwa hapana. Inafaa nikuwe tu na space yangu mahali mi najilipia rent. But so unajua hiyo time pia si ati niko na ganji hiyo design like ya kujilipia. So niko zile za
But then unajua the first time we were supposed to move out, we were supposed to move out three, but you were scared. Au huyu kijana amewekewa curfew na Masake alikuwa anampenda hata hataki.
Endelea tuna story yako.
Hata masangu bado siku hizi bado, hata saa hii bado anashinda akiniambia, "Sikuja tu ishi na mimi hapa. Kuja tu ukae tu na mimi hapa. Huko nje hata wanakufanya sijui unakonda, hukuli vizuri." But siku hizi ameanza kuona na improve. Hadi anaanza kuniuliza kama kuna msee nimeweka kejani.
Ama alikuwa na biggest care that utapeana mimba before umalize nini?
Maybe.
Before umalize campus.
But hiyo ilikuwa conversation, like ilikuwa conversation kutoka high school. Like ya, na mimi nisiletee mtoto hapa kwa gate. So like all the fucking time ilikuwa hiyo. Masangu alikuwa anaona huyu amekuja leo. Alafu mademu alikuwa anakuja anamwambia, "Edu wako." Unajua pale kwetu kuna kale ka hole ka kuchungulia. "Edu wako." Anasema, "Edu ni nani?" Juu sasa mimi ananiitanga jina different. "Edu ni nani?" Ati si ule kijana mwenye anaishingi hapa? Anambia hapana, hayuko. So anakuja ananiambia, "Na leo amekuja wawili. Na ule mwenye alikuja jana si mwenye amekuja leo."
Leo.
Niko zile za, oh no manze, mnaniuza bana. Ni masangu mnaongeleshanga hivyo bana.
I think alikuwa cautious. Alikuwa ashaona.
Kuna mwingine hata alienda akatoboka akaongea venye oh, sijui amekuwa akitafuta Edu ati anapenda Edu lakini Edu amuongeleshi siku hizi. Niko zile, huyu ni Edu mgani?
Unataka kukua nani yule alianza kudinyana akiwa class 7?
Huyu ni Edu mgani? Huyu ni Edu mgani mnapenda? So fast forward after hiyo tukarudi kampo. Okay, kampo ilikuwa 50-50 juu siwezi sema hata nilikuwa 100% kwetu, nilikuwa na hope hope. Kulikuwa na zile days uko huku, days zingine uko Juja, days zingine sijui uko wapi, una get? So after kampo sasa ndio ile seriously ile ya unasonga ukiwa unajua like ni mimi nitakuwa najishughulikia, juu nakumbuka like budangu hakuwa 100 for me kusonga. Alafu time yenye nilikuwa nasonga hata sikuwa na shughuli. Like I wouldn't say I was stable. Nilitake tu hiyo step ya manze, it's been real. Nimekaa na nyinyi sana. Acha nijitoe. Na nilisema tu hivyo ka jokes. Masangu ako zile za, "Ay, hapana, unajua ukienda huko utateseka nini nini." But sasa like I think budangu alifeel ni kama it is serious. Juu mi sisemangi jokes hivyo, but nilisema alafu sikuiongelea tena. Kawaambia tu, siku yenye naenda nitawaambia 2 days before. So si masangu the whole time ako zile za, "Uko serious unaenda? Uko serious?" Alafu mi sikubaingi mastuff zile za ati sijui unachachisha ati unabuy nini. Juu kitu nakumbuka
Sisi ubaki hizo vitu hazibakingi kwa nyumba kwa maparo. Hizo sijui unabuy vyombo nini.
Ni hata juu kitu nakumbuka nilibuy ni nilibuingi mattress, but saa mattress nilibuy nikiweka kwa size yangu. So maparo wangu hata nikihama wako wanajua naenda kudoze wapi. Maybe walikuwa wanadhani tu naenda kudoze kwa tiles fulani. So like ilikuwa a hard moment for my parents. Ama tuseme masangu ndo alikuwa naishow, budangu alikuwa wale ma African fathers wenye wamebonda, anangoja umwambie mi naenda leo na umpatie reasons.
But eri nyinyi, sisi tulikuwa tunataka tutolewe tu. Masango hata nikitoka alikuwa tu, "Toka uniachie hata space man."
Sasa unaona kuna difference. But sasa okay, I'd say kuna kwanga na attachment to kids when you feel like life yako ina rotate around them. Unaona venye, okay, I think ni ukiwa na some family wenye constantly umezoea kuwaona, inafikanga point una realize, unajua msee ananifanyanga nicheke na hata kuwa na si ati hata kuwa juu ameenda ocha, anaishia like anaenda kucoexist kwa space yake yenye siko sure kaa atairudi. Unaona, inakuanga 50-50. Alafu hiyo time, okay, unajua msee akiwa teenager kuna kwanga na ile point yenye hamko in good terms, so hujui kaa anahama juu kuna kitu ulimfanyia ama anahama juu anataka kuenda kutafuta ama anahama juu tu anadai kuhama juu mabeshte zake wamesonga.
But Edu, acha tu nikuulize. Hukukuwa unahama juu mnataka kudinyana tu?
Kudinyana ilikuwa point. Kudinyana ilikuwa point, ilikuwa point. Ilikuwa point, lakini strong point ilikuwa nilikuwa tu nataka kukua big boys. Nilikuwa tu na feel ni kama hii keja kuna ndevu mbili tatu zangu zimetoka. Tasumbuana na budangu, tutaanza kupata nywele kwa sabuni.
Kijana alihama juu ya kudinyana.
Ukipata nywele kwa sabuni bana, itaanza kukua haiwezi, haiwezi. So si after nimebuy hizo vitu ma one two. So nilihama on Sunday. Nakumbuka nilihama on Sunday. Na hiyo Sunday tulikuwa tumepika mboga ya kienyeji, mayai na sembe. Most Sundays tulikuwa tunapika chapo. Na hiyo ndio kitu, kama kuna kitu yenye ingenifanya nisitoke kwetu ni hiyo chapo. But sasa hiyo siku si hatukupika chapo. So hiyo Sunday nilienda nika clean up. Masangu tu bado anadhani ni jokes. Lakini alikuwa sad hiyo day. I think ndo maana hata hakupika chapo. Mi nimeenda nika clean up keja, nikajua, leo siku saa ni kwenda kudoze kwa a new space. But sasa budangu venye alirudi, si nilikuwa nimebeba manguo zangu sasa. So ilikuwa trip ya mwisho. Sasa nakujia. Juu budangu hakuwa the whole day. Sasa nimekujia trip ya mwisho, masangu akaniambia, "Hutaki hata kukula?" Nikamwambia, "Basi nikule." Hiyo time budangu haniongeleshi. Like, haongei na mimi kabisa.
Amekach.
Haongei na mimi.
Mi budangu alikuwa na, "We enda tu."
So budangu hachapiani na mimi. Sasa mi nikasema, nishalipa rent, nishafanya hiyo shit yote. Sasa mi nikae hapa ati juu budangu habongi na mimi? Hiyo tutasort baadaye. Nikakuja, kadishi. Kwanza nilikuwa nimedishi nikiwa nimekaa karibu na mlango. Ndio nidishi niishie, nikadishi. Nikaambia mamangu, "Mam, mi sasa nimeenda." Ambia budangu pia, "Nyi mbaki fiti. Mi acha niishie." Okay, kwa face ya budangu, juu budangu hata hangeweza niangalia. Like, I think alikuwa zile za, "Mtu yangu manze ni kama amekuwa mkubwa." Lakini sasa alikuwa na a lot of eventualities kwa face yake. Like, alikuwa ule msee mwenye anatamani kukuambia, "Na ukienda usirudi." From a perspective of, unaona venye maparo anakuambianga, "Ukienda kaa ni ngumu usirudi." But sasa haezi isema kwa sababu anajua, manze mi hata natamani tu ungekuwa unaishia.
So, budako ni kaa alikuwa na idea, ukitoka hapo unatoka kama una nyombo.
Ama alikuwa anataka nikuwe mafutani ndo nitoke mtaa.
Ndo utoke mtaa.
But sasa alikuwa anaona, mtu huyu hata si ati ako na shughuli, hana balance. Mbona anatoka? Unaona? But sasa Edu si ni mtoi, lakini ako zile za, "Mi acha niende nione kutakuwa aje." Sasa nimefungua mlango, before nitoke kejani, masangu akaniambia, "Hebu rudi." Akaniambia, "Acha nikuombee, ndio ukienda hata uende salama." Akaniuliza, "Uko na vyombo, hata uko na mahali pa kulala?" Nikamwambia, "Usijali, mi nitakuwa sawa." Sangu nikaingia hapo. Akasema prayer. Ilikuwa a short prayer, but I think hiyo ndo prayer imenibeba hadi leo. Ilikuwa like prayer fulani yenye unaweza feel the emotion, but sasa like hakuna venye anaweza kushow hivyo. Like hata kushow, but unaweza feel emotion kwa hiyo prayer. But essentially the prayer was like, protect him and be with him through his new encounters. Like, kitu kaa hiyo.
Ndio maana unapenda protection.
Ya Mungu. So si Edu akaamua, nikatoka, nikapanda bike. And I went to my first house. Nikaenda nikafungua. Hiyo time niko na excitement. Nikaenda nikafungua keja. Nikaingia nikasema, "Yes, finally." Nikaingia kwa keja, nikatulia tulia.
Hizo siku unanga a lot of things kwa keja. So hata kitu moja ikidunda unasikia kila kitu like ni kieko. Kakuja nikajiekelea, nashangaa na mbona hakuna usingizi ba. Sasa ndo nikarealize, msee, niko on my own ba. Hakuna venye ndapigia mzae nimwambie token zimeisha na ajaze. Hakuna msee ndampigia nimwambie gas imeisha na niokolee. Hakuna msee ndapigia nimwambie, manze sijalipa rent this month, niokolee na ni expect help. So si nikajua niko on my own. Hiyo day actually nilistruggle sana kudoze kwa sababu singeweza deal na hiyo feeling niliona kwa macho ya masangu. Like I guess ilinifanya niko zile za nirudi tu nikae na yeye 6 months nikifikiria sasa hata sina pesa. But sasa nilijiambia, ah, wewe umeanza kuwa fala, wacha tusonge. So si nikaanza ku live life pole pole, unaanza ku bring your space to life, nini nini. Kuna kitu ili happen hapo katikati yenye sikuwa na expect. Nilikuwa najua nikitoka home kuna hoes, right?
Wow.
So
Well, hiyo story inakuanga very true. Hiyo ipige tu.
So nikitoka home niko na a lot of hoes wenye walikuwa wanatokea kwa chamber. Najua Monday naweza rotate, Tuesday, Weno, Thursday, Friday. Kwanza schedule yangu si hata busy. So hata wakiamua naweza kuja wawili wawili kwa siku, eh.
Kijana ako idle kwa nyumba.
Hello.
Na mattress ni mpya.
Man. Nimelaunch, nimelaunch. Napiganga. Hello. Sasa poa sana. Aha. Unaweza kuja leo? Wapi? Unamwambia location, anakwambia, aha, ningeweza kuja lakini sasa niko busy kiasi. Hadi unasikia kumwambia, manze niko kwa keja yangu sahii bana, tutasumbuliwa, kuja tu. Anakwambia, ah, leo niko busy but nitakucall nikiwa free.
But sielewangi how women sense that energy. Yeah. Ile time unatafutanga makeja, ukipata yako hawako. Ni kama tu ukiachwa, saa hizo ndio hawako. Time uko na mtu ndio wako.
Wako wengi.
Unakaa kama ule msee wa wazazi wako ama wako bwana.
Wako bwana. So si Edo anajaribu kumanuva, napigia mwingine, hello. Uko aje? Niko poa. Ati si wache na kucall. Ah, unajuanga tu hakuna call ina come through. Napigia mwingine, hello, ni aje? Uko around? Anasema, niko around but mama ameniacha na mtoi. So siwezi toka. Hadi unasikia kumwambia si ukuje tu na yeye. Kwa zile za manze sasa imekuwa ngumu. So like kuna kwanga nako ka period. Actually the first like 2 to 3 weeks, manze nilikuwa nakaona, nilikuwa nakaona.
Inakaa kama postmortem depression. Hawaminingi.
Au party, alafu sasa unajua in desperation una ruin hata zile zenye zingefaa zikuje, kwa sababu uko zile za msee akikupigia next day uko zile za uko na ugangster, unasema ati, ah, si jana ulini turn down, hata mimi sitaki story zako. Lakini ukweli manze, manze Abdalla kwa hapo ndani anasema budu unadu unadu, si ungechukua tu hii. So after some time msee wa kwanza mwenye anakubali kutokea alikuwa Kinyash, but ni ule msee mwenye unaangalianga hivi unasema huyu hata ako kwa top 10 bana. Ako first 11 lakini tumwache tu acheze. Si ndio? Si tuko pre-season.
Unajua utakujiwa kama sigi. Utakujiwa hapa kama sigi.
Ah, si relax. Ah, si ni venye hatujaisema hivyo. Tunasema tu hayuko first 11 lakini tuache tu acheze kwa sababu ako na potential. Like anaweza anza first team next season.
By the way.
Sasa ni pre-season. Acha tuone anacheza aje. So si Anatokea.
Umpeleka trials.
Anatokea. Lakini uko zile za dhani kwa ndo msee nataka kulaunch naye mattress. Si tutumie pale.
Na feel ni kama pale inabamba kushinda hapa, eh. Shikilia tu hapo, shikilia tu hapo. Tuone. After some time ndio unakuja kurealize hizi vitu kumbe nimekuwa nikizirush. Like hizi stories zote zenye unaambiwangwa ati ukimove out for the first time utapata sijui mademu amepangana kwa line, hata ujui ugonge gani lini.
Hii inakonga para.
Oh. Una realize hiyo ni uongo. Story ingine yenye unakuja kurealize ni ngumu sana kuamua ni nini unakula.
Hey, by the way. Kwanza ukikuwa na msee mwingine. But solo, Solo at least unaweza jipeleka kwa madhe.
Ni ngumu sana.
But mkiwa kwa wase wawili inakuanga very hard.
Manze.
Unaweza pata hiyo siku mi nataka kula omena, Edu anataka kukula nini? Nataka kula mayai.
Bana.
Nasema tu roomies. It doesn't have to be a female. Like, I'm just giving an example.
But pia females inakuanga ngumu kuchagua juu akikwambia huu nitaka zile kwanza sisi wenye
Unamsuggestia hiyo omena nataki. Sasa unakuwa like, ah, basi usipike tu hiyo kitu unataka basi.
uko zile za Si hata ungeendea tu in the first place. Ungeniomba tu do uende. So inafika point uko zile za manze ni ngumu sana kutafuta kitu ya kudishi. Na kwanza mimi mwenye hata nilikuwa na struggle kudishi nikiwa home. I think kulikuwa na a moment yenye naweza sema nilijistarve unknowingly juu nilikuwa tu nafika mtaa niko zile za leo nakula nini, niko zile za akili imekataa kufikiria. Acha ni doze. Una doze, kesho unaamka, unashughulika, unaona breko, si nikunywe tu chai na mandazi pale kwa madhe nikiendanga mali naenda. So alafu hiyo time pia utakangi kurudi home. Juu una feel ni kama nilitoka home nikiwa msee mbigi, so mbona niende home alafu waone ni kama sina chakula kwangu. Acha ni survive.
Alafu hiyo kitu hii nini fulani inapiganga mtu kichwa ati usijinyime una save. Hey, like hiyo theory I think wasee wengi wameiongelea. Hiyo ya ati na I think best yangu ndo aliniambianga hiyo kitu hadi ika change perspective yangu. Hiyo ya ati unasema oje, okay, mi unajua hiyo time vile nilikuwa nimemove, so nilikuwa na studio na space. But nitaisema tu pia kwa part yangu hizo episode zingine. Yo, I think hawa wanajiuliza mbona kwa hii episode msee anaongea mingi, kwa hii episode msee mwingine anaongea mingi. It's because we want everybody to tell their stories, but sometimes lazima to chip in.
Uniquely,
'Cause Kuna kitu ina relate.
Yeah, tuna blend in.
Hiyo like ushaisikia hii theory ya ati unavutanga sigara kila siku, hiyo pesa ungesave sahii ungekuwa na gari. Na msee anakuuliza na hiyo gari yako Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema.
Hiyo gari yako iko wapi? Wewe mwenye uvutangi sigara. So inafikanga point una realize kuna a lot of theories zenye umeseliwa zenye haziko in real life. Una get? So unaanza kubuild kutoka hapo. Okay, kitu yenye naweza sema ilikuwa a risk, but mimi kwangu ili work, kwa msee mwingine maybe haita work. Ni the fact that mimi nilitoka kama siko stable. Una get? But I found my footing. Kwa sababu akili yangu ilikuwa zile za hatuwezi rudi mtaa. Una get? Na akili yangu ingine ilikuwa zile za lazima ni make. Lazima ingiane, lazima iwork. Unaona? So I had to put extra effort. Siku hizi nikiwatchingi na okay, sijui ka mse mwenye anani follow on TikTok ama hata IG anaweza notice mi napenda house deco stuff na napenda ma day in the life, sijui stay with me for the sijui 24 hours nini nini, living room diaries nini nini. Like niko na something about people advancing. Una get? Na mi husikia fiti sana nikiona msee anasema anahama, but ukiangalia keja yenye ameingia na ni first timer, unapata amesha stock keja, alisave akiwa home. Una get? Hizo ni vitu mi singedo. Juu mi hata ningebuy kitu ningekuwa zile za mbona najibuyia na masaa yangu hata na hiyo. Ama
'Cause nime realize the difference ya yangu na wewe ni when you are moving out, you had your own reason of moving out. Me, when I was moving out, I needed space. Nilikuwa nahitaji privacy yangu. Si, like mi nilikuwa na move out because I needed space, considering mahali nilikuwa naishi na My parents. I think hiyo ndo, for me that was the main reason ya kumove out.
So like kama una watch na hauja move out bado, like na feel like if you're in a position to actually like get stable in terms of try figuring out how things can work well ama better, naweza advise uchukue hiyo step juu si rahisi hivyo venye tunafikiria. Inakwanga rahisi siku ya kwanza na siku ya pili juu uko na punch fulani mahali, lakini ukianza kuona hiyo punch imekuwa 43 bob ama 45 na hiyo 10 bob inaenda kwa Royco cube. Unajua siku hizi hata si 5, siku hizi inakuwa 10. Ukianza kupiga hiyo hesabu uone nimebaki na 30 na ujui mali hiyo 30 ingine inatoka, ndo unaanza kurealize enyewe waliniambia enyewe nikae mtaa, ningekaa mtaa, but sijai regret decision yangu ya kusonga kwa sababu as a person nimegrow, nimelearn pia kulive na wasee in terms of best yangu akiniambia hana, I can actually relate to sina. Unaona venye kuna ule anko wako fulani anakuambianga hana mia, ni ukweli, inaweza fika point walai hauna mia na unajua kesho unafaa niende wera na sina so, lakini lazima nifike wera.
Unajua saa hizo pia hana hana.
Na kama ni msee kama Edu mwenye ako na aibu sana kuomba wasee pesa, unaweza dedi hadi juu niko zile za huyu msee sasa nikimwomba ataona ni kama like nimemtafuta tu juu leo sina, una get? So uko zile za acha tu ni survive, unaona? But with time it actually gets better with time, but sasa pia akili yako lazima ifunguke, otherwise utashinda tu hapo ukisema manze na mi kejangu igrow, kejangu igrow, kejangu. But ukiwa umejipanga, unajipanga kidogo. Mi hata by the way, kumove out naweza sema nimelearn pia kutoka kwa Artisto that ni poa pia kusave save na kupiga mahesabu zako. Mi sikuwanga msee wa kusave, nilikuwa napata do hivi naona New Balance, Nike, Adidas, alafu naona Princess Fiona hapo, naona matako, nasema twende tukule hii pesa bana.
Ulikuwa unaona tu hana alafu
Kwanza kuna place fulani inaitwa Bwibo inabamba, tunaweza enda tukaekae huko. By the time una notice umetumia thao 4 huko, na ndo month imeanza, umebaki na 750 na tupa kupiga hadi month iishe.
Unasema usihame, isikuwe kama wale wase wenye nilikuwa nakula, inaitwa aje hii, nilikuwa nakula chapo dengu, alafu nini imeingia, mshahara imeingia, una change, unasema ah, cheka hapo sasa tukule nyama.
Bana, Buleta kuku bana, kuku full. Like usihame na kwa sababu ya peer pressure, hama juu unadai, na ukihama ujue like you're on your own. Naweza sema hiyo ndo mentality husaidia most people. But if you're able to be supported in your moving, juu pia nimenotice si kila msee hukuwa kama sisi, like kuna msee mwenye paro wake ndo anampeleka kutafuta keja, paro wake ndo anambuyia their first couch, their TV, fridge.
Manzee.
So if your parent is able to support you, usikatae support kwa sababu ati unataka kujifanya gangster ndio useme story kaa hii kwa podcast.
Manze, juu si tulihama hata na vyombo za maparo.
Wale hata sikuwa na sufuria nikiama.
Hiyo Tutaisema kwa the next nini stories. We still building hizi stories pole pole.
Tuende tukiendanga. But kama umefika this far, I want to thank you for the love. Thank you for tuning into the Anonymous Podcast. Na you can show love on also our social media, Instagram, TikTok, na of course here on YouTube. Kindly like by the way, it goes a long way. And also unaweza tuambia hapo kwa comments, moving out episode yako ilikuwa aje? Like if you're courageous enough, andika hapo kwa comments we experience yako ya kumove out ilikuwa aje. And I guess with that we will see you on the next one. Peace and love.
Peace.